Mheshimiwa Rais, kwa takwimu za haraka katika michuano ya kimataifa umevisaidia vilabu kwa kiasi kikubwa. Umetoa motisha na hamasa kubwa, na jumla ya magoli 26 yaliyofungwa na vilabu vya Yanga na Simba kwa utaratibu wa kulipa magoli kwa kiasi cha shilingi milioni 5 kisha milioni 10 na baadaye kupanda dau hadi milioni 20. Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 190 umekitoa kusaidia vilabu vyetu kama motisha. Mheshimiwa Rais, kwa sauti kubwa kabisa tunakushukuru sana. Hii ni motisha kubwa na ina maana kubwa sana kwa wanamichezo wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, umeipa heshima kubwa klabu ya Yanga na jamii ya wanamichezo kwa ujumla kwa kutoa ndege maalum iliyowapeleka jumla ya watu 252 ambao ni viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, baraza la wadhamini na mashabiki wa timu yetu, wakiwemo wabunge wenzangu kama walivyotambulishwa na katibu mkuu hapo awali. Hii iliongeza hamasa sana Mheshimiwa Rais na wanamichezo kutambua kuwa upo nao na serikali yao ipo nao. Nina imani motisha ulizotoa Mheshimiwa Rais zimechangia pakubwa katika kuipa klabu ya Yanga heshima kubwa katika mashindano hayo. Wamekuwa pili, lakini mshindi wa kwanza cha moto amekiona, cha mtema kuni amekipata. Huku mtaani watoto wako tungesema hakuna rangi wameacha ona. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ni kushukuru pia kwa lugha ya kimtaani kwa machale uliokuwa nayo, kwa sababu mechi mbili za mwisho za ugenini za Yanga, moja ilichezwa South Africa na nyingine ilichezwa Algeria. Mimi nilikwenda South Africa mwenyewe na ile ilikuwa operation ya kijeshi kusema ukweli. Sasa machale uliokuwa nayo Mheshimiwa Rais, ambayo nilikuwa nayasema ni kutupangia wanajeshi kama mabalozi wa Tanzania kwenye nchi mbili hizi kabla hata ya Yanga kufuzu kucheza nusu fainali na fainali. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa nimshukuru mabalozi wetu Major General Retired Gaudens Milanzi aliyopo South Africa na Major General mstaafu Jacob Kingu aliyoko Algeria. Mheshimiwa Rais, kweli kabisa msaada walioipa timu yetu ya Yanga, ushirikiano mkubwa waliotoa kwa namna moja ama nyingine ulichangia ushindi na kufika hapo ilipofika timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.